Yes, hali gani mwanamichezo unayetufuatilia kupitia kurasa zetu pendwa za Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Langu jina ni Nixon Bon. Yes, hali gani mwanamichezo mwenzangu, na karibu tena kwenye kurasa zako pendwa. Leo hii ambapo tunaenda kupitia taarifa tofauti tofauti za kimichezo, na kwa kuanza tu nikuletee taarifa zinazowahusu mabingwa wa zamani wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa maana ya Simba Sports Club na wawakilishi wazuri kabisa kwenye michuano ya kimataifa kwa maana ya kombe la shirikisho na kombe la klabu bingwa barani Afrika. Hawa Simba ambao tayari wameanza safari yao kuelekea nchini Misri kwenye jiji lile la Ismailia ambapo wamekita kambi ambayo inataraji kuwa na zaidi ya wiki tatu, ambapo kama inakumbukwa vizuri waliondoka tarehe 15 kupitia Terminal 3 ya uwanja wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, uwanja wa ndege huu, na tayari kuanza safari yao ambapo waliweka kituo nchini Ethiopia kwenye jiji la Addis Ababa kabla ya kuunganisha safari kuelekea nchini Misri. Na mara baada ya kuwasili basi walipata muda wa mapumziko kabla ya kuanza mazoezi yao rasmi ambayo tayari yana siku ya kwanza, na leo hii ikiwa ni siku ya pili ya mazoezi ambayo yanasimamiwa na kocha wao mkuu Zoran Maki ambaye anayehudumu kwa kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi ikiwa ni mara yake ya kwanza akiwa na mkataba wa mwaka mmoja. Basi kuhusiana na kile kinachoendelea kutoka hapa jijini Ismailia kwenye nchi adhimu kabisa ambayo iliwahi kuwa na makazi ya watu wengi mashuhuri akiwamo Muammar Gaddafi. Na mara baada ya kuwasili kwenye jiji hili la Ismailia, Simba wameanza mazoezi yao rasmi, huku morali ya wachezaji ikionekana kuwa juu zaidi, ikionekana kuwa njema, huku mwalimu Zoran Maki akiimarisha na kuweka sawa mipango yake kuhakikisha kwamba timu inakuwa kwenye fitness level nzuri kabisa kuwezesha kuanza mikiki mikiki ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu wa 2022 2023, pamoja na michuano ile ya kimataifa kwa maana ya klabu bingwa barani Afrika na michuano mingine tofauti tofauti ikiwamo kombe la Mapinduzi pamoja na lile kombe la FA ama kombe la Azam Sports Federation. Yes, kwa kile kitakachojiri kutoka huku jijini Ismailia kwenye nchi ya adhimu kabisa ya kifarao ikiwa ni Misri, basi kupitia Ayoma TV tutaweza kupatia kila kinachojiri kutoka hapa kunako kambi ya wekundu wa Msimbazi. Yes, na matukio yote ni kama unavyoweza kuona mazoezi yakiwa yameanza, ikiwa ni tayari hapo jana tuweza kushuhudia kikosi kikifanya mazoezi kupitia kurasa tofauti tofauti za mitandao ya kijamii za wekundu wa Msimbazi, halikadhalika kupitia kurasa ya msemaji wa CAF, msemaji wa wekundu wa Msimbazi ambaye anafahamika kama Ahmed Ally, ambapo alitoa taarifa tofauti tofauti zinazohusu kile kinachoendelea kwenye jiji hilo la Ismailia. Na ikumbukwe tu kwamba Mercury Hotel ndipo ambapo kambi ya wekundu wa Msimbazi imewekwa hapo pembezoni kabisa mwa Suez Canal, yani Suez Canal na katiza hapa, kambi imewekwa pembezoni hapa ambapo hali ya hewa inayopatikana hapa basi inaakisi ama inaweza kutoa mchango mkubwa kwenye maandalizi ya pre-season hii ambayo inaendelea hivi sasa kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Basi tazama kinachoendelea kutoka hapa Ismailia kwenye kambi ya wekundu wa Msimbazi wakijiandaa na msimu unaofuata wa mashindano ya ndani kwa maana ligi kuu soka Tanzania bara pamoja na michuano ya kimataifa kupitia Ayoma TV ndani ya Instagram na Ayoma Media ndani ya YouTube. Yote utaweza kuyapata hapa hapa. Nixon Bon kwa mara nyingine tena, karibu sana Ismailia, karibu Misri, karibu kwenye kurasa zako pendwa Ayoma Media ndani ya YouTube na Ayoma TV ndani ya Instagram. Asante.
Kando kando ya mfereji wa Suez Canal, mfereji ambao umechimbwa na binadamu, yani man-made constructions. 1859 ujenzi na uchimbaji wa Suez Canal ulianza. Miaka 10 baadaye Suez Canal ikakamilika. Mfereji wa Suez Canal unaunganisha bahari za Red Sea na Mediterranean Sea. Mfereji wa Suez Canal unatenganisha bara la Afrika na bara la Ulaya. Mfereji wa Suez Canal ni kiunganisho cha kibiashara kati ya bara la Ulaya na bara la Asia. Kando kando ya Suez Canal, katika mji wa Ismailia, kwenye hoteli ya kifahari, mnyama Simba ameweka kambi. Katika ardhi hii tukufu aliwahi kuishi Mtume wa Mwenyezi Mungu Musa alayhi salatu wassalam. Mnyama Simba ametia kambi. Simba yuko hapa kwa zaidi ya wiki 3 zijazo, akijiandaa, akijifua, akisaka pumzi ya moto kwa ajili ya msimu ujao wa mashindano.